Yaa Salaam TV.
Ndoa za jinsia moja ni jambo ambalo tunapaswa sote kulipiga vita lisiwepo, kwa sababu haya ni mambo yalikuwa hayapo, lakini kutokana na ukimya tuliokuwa nao wazazi na baadhi ya walezi tumefikia hapa. Kulianza mivao, yani ni maadili. Maadili kwa ujumla yanabidi kila mmoja ayaanzie maadili mwanzoni. Vijana wetu wameanza kuvaa suruali chini ya makalio, hakuna mtu wa kuwakanya wala hatujui sababu zake ni zipi, lakini imekuwa ni mvao ambao hauna mtu wa kukemea mavao haya. Vaa suruali chini ya makalio, nguo ya ndani iko wazi. Wazazi tupo tunaona hali hii, vijana wanapita barabarani, vijana wetu tuliwazaa. Ningeomba wazazi tuanzie hapa, tuanzie huku, safari yetu iendelee huko. Na hapa tulipofikia sasa pa ndoa za jinsia moja au ushirikiano wa jinsia moja katika mambo haya, tumefika pabaya, na hatuna budi sasa tuwe na tuchukue hasa azma ya kuhakikisha tunapambana na hali hii, kwa sababu kama nilivyosema jana, tukitoka hapa penye ndoa ya jinsia moja, hawa tukiwaachia hapa, kinachofuatia kwamba sasa wataoa mbuzi zetu. Hizi mbuzi watazioa, tutakula mbuzi sisi katika kuchinjwa, kumbe mbuzi ile ni mke wa mtu. Ndiko anakokwenda sasa, maana hawakanyiki hao. Wakitoka kwenye mbuzi watakwenda kwenye kondoo, wakitoka kwenye kondoo wataingia kwenye kuku. Wote watakuwa ni wapenzi wao hao. Hatuna budi sasa hivi tukasirike sana, kwa sababu hii ni hatua ya mwisho hii. Kama hawaoni haya wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, watakwenda kwenye mbuzi. Kwa hiyo azma kubwa ya serikali kama aliyosema Mheshimiwa Mkuu, lakini na wanadini tumeamua mkoa wa Tanga kwamba jambo hili dunia ituone kwamba sisi twachukizwa na jambo hili. Tumeamua insha Allahu Taala tarehe mwezi 29 itakuwa ni siku ya Alhamisi, tutoke sote pamoja mji wa Tanga, wadogo kwa wakubwa, katika maandamano ya amani. Tunaanzia pale mabanda ya Papa, hayana mwaliko ya yoyote yule, mji wa Tanga kila anayechukizwa jambo hili. Na inshallah nimemwomba Sheikh nani mkuu wa wilaya Sheikh Mgandilwa, tutakuwa tunaye bila shaka, nimemwomba awemo. Sote Tanga ionekane yachukizwa na jambo hili. Maandamano yetu mpaka Mkwakwani. Wenzangu, mko tayari? Tunaendelea kuambiana tangu jana, watu wote wako tayari. Kwa hiyo hili jambo, vyombo vyetu vya habari inshallah tuonyeshe kuchukizwa na tabia hii inshallah taala. Kutokana na uchukivu wetu, Mungu atatuondolea jambo hili kwa uwezo wake inshallah. Baada ya kusema haya, inshallah taala tunaombea Mungu tena ndugu zetu wa bima, inshallah Mwenyezi Mungu biashara yenu hiyo aifungue mwende vizuri na muweze kushikamana, muwe kitu kimoja ili kuendesha shirika letu hili. Pia tunamwombea Mungu inshallah taala Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema yeye pamoja na wasaidizi wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu hii Tanzania amani na utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee mvua zitakazokuwa insha Allah Taala zenye neema na sisi, sio mvua za balaa. Lakini msisitizo mkubwa, narudia kusema baada ya dua, tarehe 29 mwezi 29, mwezi 29 siku ya Alhamis asubuhi saa 12, kila mmoja ambishie mwenzake hodi, wanawake kwa wanaume, kwamba inshallah kumekucha Tanga. Watakaotazama kwenye vyombo mbalimbali waone kuchukizwa watu wa Tanga na mambo haya, na mambo haya hata yakafanywa na wachache, sisi tutakuwa hatutakoswa. Tunaona mvua zinanyesha huko. Mimi nimeulizia mvua nikasikia imenyesha mvua nyingi kweli leo sehemu za Morogoro zinanyesha mvua chungu mzima. Mvua zimefika mpaka sehemu moja inaitwa Mkinga, juzi ilinyesha mvua nyingi sana, na sehemu nyinginezo mvua zinanyesha huko. Lakini Tanga Mungu hajatujalia kupata mvua. Kwa hiyo dua zetu zote ni kwamba tupate mvua. Hatujui ni jambo gani, Lakini tuzidi kupambana na mambo ya machukivu, kwa sababu akafanya ubaya mtu mmoja ndani ya kundi, ubaya ule unaweza ukawaenea watu wote. Wakati fulani Nabiullahi Musa alayhi salam na watu wake walikosa mvua kwa kipindi kirefu. Sasa Nabiullahi Musa akaambiwa na watu wake, watu wa mji wake, kwamba wewe wasema ni mtume, wasema ni mtume wa Mungu, katuombee kwa Mola wako basi tupate mvua. Nabiullahi Musa alayhi salam akaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuomba mvua huko anakofanyia ibada yake. Alipokwenda Nabiullahi Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, watu wangu wanalalamika hawapati mvua kwa kipindi kirefu, wameniambia nije niombe, na Mungu nakuomba uwajalie huko hapa, nikirudi tu wapate mvua ya kutosha. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabiullahi Musa kwamba hao hawatapata mvua, kawaambie, kwa sababu ndani ya mji wao yuko mtu mmoja ambaye ni fitina. Hapo ndani ya kitongoji kuna mtu mmoja ni fitina, kawaambie kwa hali hiyo hawatapata mvua watu hao. Nabiullahi Musa pale pale akamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naomba unidokeze fitina ni nani kule kitongojini, ili tukifika tumuondoe. Mungu naye akamwambia, wewe nimekukataza fitina, alafu ataka mimi nami niwe fitina? Angalieni hapo. Mimi nakukataza fitina ya watu wako, halafu wewe wataka nikutie fitina na watu wako. Kawaambie tu kwamba watu wote wakatubie kwa Mwenyezi Mungu, wote wataka istighfar na inshallah watapata mvua. Sasa nimesikia jana nilikuwa na mkuu wa mkoa katika iftari. Jana nilikuwa na meya katika iftari pamoja nyumbani kwangu. Nilikuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya katika iftari nyumbani kwangu. Viongozi wote nilikuwa nao. Lakini mmoja wa viongozi hao akasema Tanga inashika nafasi ya pili katika mahesabu ya uchafu huu. Kama hivyo ndivyo tutakuwa na hali nzuri ndugu zangu. Tuchukizwe na jambo hili, maana yake tuchukizwe, badala ya kuambiwa kwamba sisi tuna nafasi kadhaa ya pili ya tatu. Sasa tuchukizwe, iwe Tanga ni mkoa wa kwanza kuchukizwa na jambo hili, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Baada ya kumwambia dua Mheshimiwa Rais na viongozi, nadhani inshallah Mwenyezi Mungu nimalizie hapa ili muendelee nyote kuombea dua ndugu zetu wa bima, Mungu awape salama na wao biashara yao iweze kuendelea vizuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Kwa sababu tabia ya wema ni kwamba hauchakai. Kwa hivyo mimi nawaombeeni Mungu kwa niaba ya mashehe waliohudhuria na waliofuturu, inshallah Mwenyezi Mungu atatengeneza mambo yenu yawe ni yenye kunyooka.
Yaa Salaam TV.